Pull down that video that you posted yesterday. Let's respect value. Let's respect family. Until you pull down that video is when you're gonna have, unajua, we.
Hello beautiful people, it's your boy ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, tunakumbuka like toka last week kumekuwa na lot of stories that zimekuwa zikienda viral kwenye mtandaoni, na pia this week kuna lot of things that zimekuwa zikifanyika pale hivyo kwenye mtandaoni. The first thing that you guys, even you mnajua, ni hii song ya Bahati. After Bahati aliweza kukuja pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kuweka ile song yake pale hivyo kwenye mtandaoni, there's a lot of things that zimekuwa zikifanyika. Even mpenzi wake Diana B aliweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na pia kuweza kushare some statements kuhusiana na song ya Bahati. Oje, saa zingine unafaa uelewe, once umeona kitu fulani umefanya na ni kitu yenye imeweza kubore hadi family, unafaa kujua hii kitu sio poa, yeah? Because the first person mwenye aliweza kureact kwenye song ya Bahati ni Diana. Na leo there's something that Diana ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake, something that imeweza kushangaza sana watu na pia Bahati hakuwa anatarajia.
I have not watched the video. I saw a poster and I was like, what's going
Babe, if you want to talk to guys, you
Na mimi napenda the way all and also the move that Diana ameweza kumake, because saa zingine inakuanga best ukuwe mkali kwenye family. Yeah. Tunasemaga that mwanamke ndiye kichwa. Kichwa ama mwanamke ndiye ana direct mwanaume wake. Yeah, because something that Diana ameweza kushare pale hivyo after announcement fulani pale hivyo imeweza kushangaza sana watu. Na wote wako wanatarajia, because nakumbuka toka last week, even toka the day yenye Bahati aliweza kudrop song yake kwenye mtandaoni, kuna some of the people, nakumbuka after the statement that Diana aliweza kumake akisema that yeye hayuko asikuwe involved kwa vitu za Bahati, na pia hiyo song time ilikuwa inashutiwa kwa hapo.
on? Get serious with life. Haimaanishi kama sikukuwa kwa set, you can go and do what you want to do.
tuache drama tu nene. Let's stop the drama.
Who has the drama?
Nakumbuka kuna some of the people walikuwa wanasema that ni kama Diana Bahati ni hii mambo ya clouting, like wana clout chasing ama ni story gani, because how comes Diana ameweza kusema like ameweza kukana Bahati na kuweza kusema that yeye hakuwa kwa hizo shughuli zikifanyika, like Bahati hakuweza kumwambia anything. How comes? Na iliweza kuacha watu wakiwa na some mixed reactions, because is the first time, by the way, Diana Bahati kukataa something that Bahati amefanya. Na guys, sio Diana Bahati peke yake, even the song after iliweza kudropiwa kwenye mtandaoni, kuna bigger percentage ya dislike. Yeah? Na dislike inaonyesha vizuri that watu hawako wamependa ile song, like watu waliona ile song inaweza leta mambo mob even kwa watu wadogo. So the message that Diana Bahati ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake, alikuwa anaambia Bahati that ndio kila kitu irudi normal, ama ndio wabonge venye wao wanabonga, mambo zao zirudi kawaida, lazima Bahati aende kwenye page yake na lazima aangushe ile ngoma. Like ile song lazima iende chini. Kama sio hivyo basi hakuna kitu yote yenye wataweza fanya pamoja. Like kila mtu akae kivyake na kila mtu afanye kazi zake venye anaona hivyo, akifanya itaenda fiti. Tunaweza sema that Bahati aliweza kufanya hii song design ya kushika wazee, like kufanya ikuwe attractive. That's why aliweza kuweka mavixen pale hivyo. But kuna something that Diana ameweza kuambia Bahati that wewe unatoka hapa unaenda kushoot ngoma, hujaniambia. Unajaza wasichana kwenye set, mnavaa nguo zingine zenye zinaleta aibu, na bado unakuja hapa hivi unaniita babe, babe ya nini? Na hizo vitu zenye ulikuwa unafanya au kuwa unajua kama kuna kuwaga na mtu anaitwa Diana B? Yeah? But mimi naweza unga Diana Bahati mkono. Yeah, because it's the high time ya Bahati kujua kuna some of the things hafai kushare kwenye mtandaoni, because Bahati ni big brand na kuna family, na hafai kuaibisha family hiyo design, because pale hivyo naye Bahati ameweza kuchoma, like ameweza kuchoma kusema kweli. But Tunasemanga that kuna next time, like once umefanya mistake, una learn from your mistakes. So this time Bahati imekuwa the first video that Bahati ameweza kulearn that even Diana mwenyewe kuna some of the things that hapendi. Kuna some of the boundaries that Bahati akijaribu tu kuvuka lazima atatoa ile ukali wake. Na kusema kweli Diana Bahati ametoa makucha because sijaiona Diana Bahati akikuwa mkali kwa Bahati kusema kweli, yeah. Na ile sio clout chasing. Ile inaonyesha the way Diana anataka familia yake ikue. Yeah. Na nimeona a lot of people wameweza kureact kwenye those videos that Diana Bahati ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake. Na a bigger percentage walikuwa naunga Diana Bahati mkono because how comes manze, how comes? Yaani uko na baby like Bahati nini amekosa? Bahati akona bibi mrembo bana. Bahati akona keki lakini bado anaenda huko nje manze, una hata kama ni kuvixeniwa aungemgusagusa hiyo design. Yeah. Hoja kwanza kuna venye but ni fiti, ni kazi, hatuwezi judge pia, ni kazi. Yeah, so hatuwezi judge Bahati because pia inaweza kuwa pia alikuwa anataka song yake ikuwe na hiyo test because kila mtu ako na test yake ya song. So hatuwezi sema that oh Bahati ungefanya hii ungefanya this, no. I think amefanya kenye anapenda, kila mtu anafanya kenye anapenda. Na so this announcement that Diana ameweza kupeana pale hivyo kwenye page yake, na niliona like akianza kubonga aliweza kutenga Bahati because alikuwa anasema yeye peke yake, but Bahati amekuja pale hivyo akaweza kumtoa kwenye kamera na kisha kumwambia that babe, hapa naye itabidi hata kama nilifanya makosa basi itabidi tu pia mimi umenifix kwenye hii shughuli because sisi ni one family na huwezi nirusha nje because of that song. So lakini Diana Bahati and Bahati manze, these people wanakuanga comedians. Like hiyo family kuna kuanga na moto fulani. Mi saa zingine najiuliza like Diana Bahati and Bahati huwa wanakaaje kwa nyumba moja? Sio nyumba kuna kuanga na moto sana. So mambo ni mob na there's a lot of things that zinaendelea, like this week kumekuwa na moto mingi kwenye mtandaoni. Yeah, so moto ni mob. Nimeona Diana Bahati ameannounce that ako na show, na pia Bahati amesema that pia yeye abaki nyuma, atakuwa pale hivyo na mpenzi wake. Na nakumbuka juzi Diana Bahati alidrop ngoma yake pale hivyo na pia iliweza kuleta noma, watu walibonga sana. So some of the people wanasema like hey, hii familia ya Bahati like kila mtu ni crazy tu, kila mtu ni crazy, like hakuna mtu mwenye ametulia. Yeah, but inakuanga fun pia saa zingine family ikiwa crazy hivi inakuanga fun by the way, because kukiwa tu watu wenye hawabongi, hakuna hizo madrama nini nini, haikuangi nice by the way. So acha tungoje tujue itakuwaje because mambo ni mob na there's a lot of things that zinakam pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.